Swali nimekutana nalo kwenye mitandao, mashabiki wana comment kuhusiana na hiki. Kwa nini Diamond huwa habebi wasanii wa WCB akasafiri nao kwenda nje ya nchi kama ambavyo wasanii wengine tunaweza kusikia kina Lema wamepandishwa na kina Wizkid sio na nini, lakini juzi kati amesafiri na Jux. Kwa nini Diamond siku zote labda kipindi kile wakina Lava Lava, wakina Mbosso, wakina Harmonize wako naye kwenye lebo, hata hajawahi kuwabeba hata siku moja? Unahisi ni kwa nini?
I say, nadhani sasa hivi Diamond ana wasanii ambao walikuwa na, yani anawa feel kwenye moyo wake. Hawa ni kwamba tu wamewaleta kwenye lebo ili waendelee ku maintain status ya lebo isishuke, kwa sababu angekuwepo Harmonize lazima angeenda kama wangekuwa kwenye lebo moja. Lakini kutokana na hao waliopo kina D-Voice, sasa umpeleke Marekani anaenda kuimba nini? Singeli. So hana wale wasanii ambao wanaamini kweli da hao wakisimama wananiwakilisha. Harmonize, Rayvanny wameidropisha sana ile lebo kwa kuondoka. Kwa hiyo Lava Lava alikuwa sio mtu wa kwenda Marekani. Angeweza kuwapeleka Rayvanny na Harmonize kama angekuwa nao bado, angeweza kuwapandisha. Lakini kutokana na lebo kidogo nayo yenyewe ime drop kwenye upande wa wasanii, nadhani ndo kinamfanya ngoja tu mimi niendelee kupambana mwenyewe. Hamna shukrani. Unamsaidia mtu anakuja ameinama hivi anakuomba nisaidie, lakini akishapata jina anaona ni kazi rahisi bwana. Kupata jina ni rahisi tu bwana, wewe niachie mimi niondoke zangu kapambane. Lakini niseme tu kweli, kwenye kupambana ni kugumu mwenyewe. Harmonize kwenye kutoka WCB amepambana sasa hivi, amefanikiwa kwenye kutoa nyimbo back to back, kuimba nyimbo nzuri. Mbosso bado nataka nimpe airtime, ila kaua sana. The way ametoka afu aka drop hit kama Power, hiyo kidogo yani imefurahisha.
Kabla hujaendelea Kerry, nakumbuka we ni moja kati ya watu ambao wakati Mbosso anatoka WCB ulisema kwamba anaenda kushuka kwenye mziki wake na nini na nini.
Naomba nirejee.
Futa kauli yako.
Nilisema kuwa chini ya kivuli cha Diamond ni kitu kizuri sana, kwa sababu watu wanakupa heshima, kwa sababu ile tayari ni brand imeshajengwa. Lakini kutoka mwenyewe afu kuja kujitegemea ni kazi sana. Unaweza ukapotea au ukasimama. Lakini kwa alichoanza kututambulishia EP hii ya nyimbo zake, ambapo kuna Viola, kuna Power, Jirani, I say ameanza vizuri. Nimwambie endelee hivyo hivyo. Yaani asisite. Ngoma ni back to back to a hit song, kuonyesha kwamba wewe unaweza, wewe ulikuwa sio unategemea lebo. Ila Lava Lava bado. Rayvanny bwana ana masiara.
Kwa hiyo umefuta kauli ya Mbosso.
Yani nimefuta, bado sijafuta, nasubiria hiyo EP ni moja tu matishio. Labda ndo nyimbo za mwisho zake kali alizokuwa nazo WCB pale katoka nazo. Anipe back to back kama Harmonize. Harmonize alitoka WCB, alitoka na series za nyimbo ni back to back, back to back. Ana nyimbo zaidi ya ngapi toka mtoka WCB? Ni more than 60. Sasa huwezi kusema ukamjaji Mbosso kwa nyimbo 5, 6. Atoke back to back ya maintain status.
Yaani wewe kweli Kerry, kwa mawazo yako hapo mpaka hapo ulipo bado huamini kwamba Mbosso ni noma kabisa, kwa sababu hayo mawe aliyotoa tu kadhaa huko mbele kwa yakoje?
Tuendelee kusubiri jamani. Huu pepo. Nyimbo ni nzuri sana. Power ni hit song kwa sasa hivi. Lakini nataka kuangalia trend yake baada ya hii EP. Kuna nini kingine kinakuja na kitakachokuja kingine huko mbele. Hapo nitakuwa nimepitisha kabisa. Mbosso bwana katoka WCB vizuri.
Kwa mtazamo wako unavyoona Mbosso anaenda kuaminisha Watanzania kwenye career yake ya mimi najua wewe ni mtu ambaye pia unapenda stories ya matukio. Mara kafanya hiki, mara sio anatoka, ukasikia Mbosso anatoka na Zailisa, ndio story kwako. Lakini kuaminisha mashabiki kwamba bana mimi ni noma ni kwenye mziki au matukio?
Sio kwenye matukio, ni kwenye muziki. Mimi namfuatilia kwenye muziki. Matukio ni kitu cha ziada. Usije ukafanya matukio ukasema kwamba ni nani? Ni una ku maintain, hapana. Mimi ninaangalia ametoa EP ina hit song kadhaa. Nasubiria inayokuja ina hit song kadhaa. Ukishafanya hivyo mara tatu, mimi nakupitisha. Wewe bwana mwenyewe kusimama mwenyewe kwenye muziki unaweza. Lakini Rayvanny alivyotoka WCB, alitoa kwanza nyimbo mbaya, alikuwa anavamia remix tu za wasanii wa watu. Yaani hajatuamisha kwamba sasa hivi mimi naweza bila Diamond. Akitoa nyimbo ikiwa hit song, basi ujue yuko Diamond ndani. Akitoa nyimbo ikiwa nzuri, basi ujue kuna msanii mwingine anamsaidia. Toa ngoma zako ambazo umekaa chini umeumiza kichwa, ikatoka hit song kwenye ile ngoma ambapo uko mwenyewe, sio chini ya kivuli cha WCB. Hayupo Diamond, hayupo Mbosso, hayupo, yani wewe mwenyewe kwanza.
Rayvanny atuaminishe kwamba anaweza kufanya kitu chake mwenyewe. Asije akatoa nyimbo, anaweza akatoa nyimbo mwenyewe lakini ikawa sio ngoma kali. Kwa sababu mimi sidhani kama Rayvanny ana nyimbo kali tofauti kama unaweza ukailinganisha hata na Power. No. Kwa hiyo mimi naona Mbosso anataka kumovertake Rayvanny, wakati Rayvanny ndo kwanza kutoka.
Kwa maana hiyo unaweza ukaniambia kwamba wasanii wengi wanaotoka WCB wakitoka wanavyokuwa wanaachia nyimbo, kwa nini wasanii wengi huwa wanawasupport? Kwa mfano Mbosso katoka WCB katoa Power, tumeona Harmonize kaiposti, tumeona Rayvanny kaiposti. Kwa nini wewe inakuwaga hivi?
Angekuwa WCB asingepost.
Kwa nini unahisi?
Nadhani ni yani sijui niseme ni kwamba wanasapotiana tu au wao wasionekane wana bifu, au wakiwa pale chini ya nani wanajua kuna shida. Bwana hapo ukionekana una support hivi unaonekana bado unaendelea kuegemea WCB. Nadhani ni na ukiwa WCB Mbosso ilikuwa hitaji hata msanii ampost. Sijui Harmonize ampost? Hapana. Ilikuwa ni Diamond akisha tu Insta story imeisha. Kwa sababu tayari kulikuwa kuna branding ya jina, yuko chini ya mwavuli wa watu wanafahamu promotion upande wa WCB. Lakini kwa kuwa ndo ameshatoka anajitegemea, wanaonyesha tu ile love kwamba mwana karibu. Hata sisi tulikuwa humo tumetoka na tuna survive. Yeah.
Nimeona Rayvanny kaposti ile nyimbo ya Power ya Mbosso. Baadaye nikakuona kwenye page yako ya Carrymastory ukasema hapa tutegemee hata remix ya Power.
Na yeye anataka kuidandia. Kiukweli mimi niwe mwazi. Ile nyimbo ya Power Rayvanny alivyoimba mimi sijapenda. Sijui atasema kwamba namchukia, lakini no, mimi nampa challenge the way aendelee kufight ili a maintain status ya muziki wake. Alivyoimba Rayvanny, ile anajikamua sana. Mbosso amerelax, Power ameimba amerelax, anatabasamu, hatumii nguvu. Yeye anaenda tena mambo ya kama anataka kubana pua. Hata akifanya remix kwa kweli kama akiimba vile ndo anaenda kuharibu ngoma. Unajua kuna remix, kuna mawili. Ushirikishwe remix iwe kali au haribu na nyimbo yenyewe kabisa. Yeah.
Kelly bwana, nimeona kwenye mitandao baada ya wakati unaingia kwenye press kuzungumza na waandishi wa habari, watu wamekuattack sana namna ambavyo unavyotembea na nini ile, watu wakasema Kelly anatembea kama robot. Ile robot inaitwa nini ile Kelly? Yeah. Bwana, ule muondoko ule, ile style gani ile?
Amna, ile ni confidence kwa kujiamini. Yaani ninachokanyaga tu najiamini kwa sababu nimependeza.
Yaani unapokuwa unatembea kuna ujiamini kwamba umetembea.
Najiamini kama nimependeza, hakuna kinachonitisha, hakuna kinacho nini. Ela ninayo, niko confident kabisa.
Na sio kwa utembeo huo Kelly.
Hapana, ile ni confidence kujiamini. Alafu watu wafikirie kwamba kile ni kile nchi 8 ile wewe. Nimetembelea kiatu nchi 8.
Watu wanasema Kelly anatembea kama robot.
Hapana, robot gani na high heels jamani? Hapana.
Sio kwamba sio vitu vyako, yani kwamba ndio maana unatembea vile.
Hapana, mi high heels navaa sehemu mbalimbali. Lakini labda tuseme kwa sababu wanaovaa high heels wanajua kuna sometime kiatu kikiwa kipya kina umiza vidole kwa mbele. Yeah. Naweza kawa labda ndo sababu mtu akaona anatembea kama robot, lakini nilikuwa niko fresh kabisa.
Kwa hiyo unawaambiaje waliokuwa wanakuchamba mitandaoni?
Acheni zenu bwana, mimi niko vizuri jamani, napendeza na Moshaki. Mmeona hapa kabisa nimevaa boyfriend jeans na t-shirt nimetupia kimoshaki kwa juu yake. Simple but sure, classic.
Sio kwa muondoko.
Jamani, karibuni Moshaki. Tunashona nguo tofauti tofauti, design tofauti tofauti, nguo kali ambazo ni unique, unaweza ukavaa kwa muda wowote. Tuko style, tuna style nguo za kisasa, tuko Mikocheni. You are welcome guys.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.